Walikuwa wamemuita kwa ajili ya hayo mahojiano na hayo mahojiano yalikamilika siku ya jana mnamo saa 7 kasoro usiku. Kwa hiyo baada ya kukamilika kwa yale mahojiano ya jana usiku, Malisa hakupata dhamana, akawekwa lock up ya polisi, ambapo tulitaraji sasa leo asubuhi labda pengine wenzetu wa jeshi la polisi, kwa sababu jambo lenyewe lina muda mrefu kidogo kuanzia Disemba mpaka sasa hivi ambapo wamekuja kufanya naye mahojiano, huu ni mwezi wa sita. Tunaamini kwamba upelelezi wa jambo hili ungekuwa umekamilika na basi hatua stahiki za kumpeleka mahakamani zingefanyika siku ya leo. Lakini katika hali ambayo ni ya kushangaza, kumekuwa na delay technique sana kuanzia asubuhi toka tumeamka, tumeenda pale kituo kikuu cha polisi tukitaka kujua hatma ya mwenzetu na kiongozi mwenzetu. Sasa katika uvutaji huo wa muda zilikuja taarifa ambazo zinasema Malisa kuna askari ambao wanatoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka taifa kwa maana Dodoma, msaidizi wake anakuja kwa ajili ya kuja kufanya tena mahojiano na Malisa. Sasa hatujajua kama hayo mahojiano watayafanyia Moshi ama watamchukua tena kumpeleka Dodoma. Lakini sasa hivi ninavyozungumza, kuwapa taarifa hii, Malisa amefunguliwa tena jalada jipya kabisa ambalo ndo sasa hivi anaendelea kuandika maelezo, ambalo hilo sasa linatokana na ile taarifa ambayo pia alichapa mtandaoni inahusiana na kifo cha mwanafunzi aliyefariki kutokana na kuchapwa. Sasa hayo ndo ambayo anaendelea kuhojiwa sasa hivi kituo kikuu cha polisi Moshi.
Naitwa Michael Kilawila, ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia ni mwanafamilia ya GH Foundation isimamia. Kama alivyosema jana, tulimpokea Godlisten Malisa hapa kwenye mida ya saa 3 usiku na alifanyiwa mahojiano mpaka saa 7 usiku jana na akalala kituo cha polisi. Kama alivyotangulia kusema pia ni kwamba hali yake kimsingi nilivyoongea naye leo asubuhi alikuwa analalamika na amepewa dawa na sasa hivi bado anaendelea na dawa.
Letu limefika mahali ambapo tunatakiwa kuthamini michango ya watu wanaoamua kujitoa kwa maslahi mapana ya taifa. Tunatakiwa kushikana mikono au kuungana kwa pamoja kuhakikisha ya kwamba mtu yoyote anayejaribu kutoa taarifa yoyote mahali popote ana nia njema kwa taifa letu. Na tumewasikia viongozi wetu wengi wakisema, hata Mheshimiwa Rais anasema anaunga mkono sana masuala ya watu wote wanaojitoa kwa ajili ya kulisaidia taifa kwa njia moja au nyingine, bila kujali wanatokea kwenye mirengo ipi ya kisiasa au mashirika au taasisi binafsi. Sasa kinachotusikitisha sisi ambao tumesimama mbele yenu nyewe wanahabari ni kwamba kwenye taifa letu wamejitokeza watu wachache ambao wanajaribu kupingana na jitihada ambazo zinafanyika na serikali. Wanataka kupingana na jitihada ambazo zinataka kuturudisha Watanzania kama wamoja. Tunazungumza haya kwa sababu tunauona mfano ambao umemtokea ndugu yetu Godlisten Malisa. Malisa aliyoyafanya aliyafanya kwa nia njema sana. Na aliyafanya kwa nia njema akiamini ya kwamba kuna eneo ambalo pamelega, ndio maana kuna watu tunaotakiwa kupaza sauti kwa niaba ya wengine. Wapo watu wameonewa kwenye mambo ambayo Malisa anatuhumiwa nayo. Wapo watu ambao wamepoteza maisha kwenye haya mambo ambayo anatuhumiwa nayo. Na kimsingi kuna maeneo yanayoonyesha wazi kwamba kuna watu walishindwa kuchukua ku take responsibility. Ni kwa nini inachukua masaa zaidi ya 24 kumpeleka Malisa mahakamani? Ni kwa nini hakuna dhamana, hatupewi fursa ya kumpa dhamana Malisa? Kuna nini kiko nyuma ya pazia? Tuliomba jeshi la polisi, IGP pamoja na viongozi wengine wenye dhamana kuyaangalia haya masuala. Tusiwakatishe Watanzania, tusiwakatishe tamaa kwa kuwapoteza au kwa